Maswali mazuri. Nizungumzie, kuna maswali kama mawili hivi yanafanana fanana. Ufaulu katika shule za kata, ufaulu katika shule za serikali, ufaulu katika shule za binafsi. Ufaulu kwa ujumla kama nilivyosema umepanda, na ukiangalia asilimia zaidi ya 87 ya waliofaulu wametoka katika shule za serikali na asilimia 13 wametoka katika shule za private. Sasa matokeo haya tutayaweka public, mtaendelea kuyachambua details zaidi. Kuhusu matusi, baraza linachukua hatua. Swala hili ni swala la kimaadili. Kwa kwanza tuna ziandikia shule zinazo ambazo wanafunzi hawa watano wameandika matusi, tunawaandikia wakuu wa shule kwa ajili ya kuwaonya, lakini na kutoa elimu sasa kwa wanafunzi wanaokuja katika madarasa ya nyuma kujua kwamba swala hili ni kinyume na sheria za mitihani. Kwa hiyo ni swala la kimaadili, tunatoa elimu lakini pia tunachukua hatua kwa wanafunzi husika. Na swala la kuhusu ufaulu kwa watahiniwa wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu, wakati wa maandalizi ya mitihani, baraza linahakikisha mahitaji ya kila mtahiniwa aliyesajiliwa yanapatikana. Kwa hivyo huo ndio wajibu wetu mkubwa, kwamba mwenye low vision apate mtihani wa low vision, anayetakiwa kupata kuandika kwa nukta nundu anapatiwa mtihani wa nukta nundu, na maandalizi mengine yote kulingana na mahitaji ya mtahiniwa jinsi alivyo na namna alivyosajiliwa. Sasa ufaulu wa watahiniwa wote kwa ujumla ni mzuri, na takwimu hizi kama nilivyosema awali kwamba zipo, tuendelee tutazitoa, tuombe wadau muendelee kuzichakata ili kuona hali ilivyo. Lakini takwimu zetu tutakapozitoa sasa huwa hatusemi hawa ni walemavu wamefaulu hivi, hawa sio walemavu wamefaulu hivi. Hapana. Kama unafanya utafiti na unafahamu kuna mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, unaendelea unaweza ukafanya utafiti ukamtrace kuanzia elimu yake ya msingi anapofika sekondari na kuendelea. Lakini niwahakikishie kama baraza tunahakikisha watahiniwa wote wanapata mahitaji yanayostahili. Kuhusu mfumo wa taarifa za matokeo, tumelipokea hilo. Taarifa zetu zinatoka katika format mbalimbali. Kama kuna format maalum mnaiomba itafanywa kazi. Kuhusu swala la udanganyifu, swala la udanganyifu wa watahiniwa hawa 102 wa mwaka huu wote ni udanganyifu wa watahiniwa wa wenyewe kwa wenyewe, yani mtahiniwa mwenyewe. Ndio maana katika presi hii hujasikia tumefungia kituo cha mtihani. Kwa hiyo mtahiniwa ama ameingia na simu kakamatwa, wapo watahiniwa wameingia na notice wamekamatwa, wapo watahiniwa wamesaidiana mle ndani wamekamatwa. Lakini ipo kesi moja ambayo mwalimu mkuu amewasaidia watahiniwa wa shule yake, kwa hivyo hilo litachukuliwa hatua kwa mamlaka za kinidhamu. Asanteni sana.
Asanteni sana, tunamshukuru katibu mtendaji, karibuni sana baraza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.